Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mechi ambayo imemalizika kwa Mbeya City kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba. Ni mchezo wa kwanza katika msimu huu Simba akipoteza, lakini kumbuka akiwa ametoka kuchukua ubingwa wa Mapinduzi ama bingwa wa Mapinduzi Cup ambayo ilifanyika kule visiwani Zanzibar. Mbeya City pointi 3 ambazo amezipata hii leo bila shaka zinakwenda kuwaweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa NBC Premier League, lakini ilikuwa ni mechi ya wanasema watu wamepambana. Kuna kauli mtano watu wanasema wamepambana kiume, unaweza kuona jasho limevuja kwa timu zote mbili. Mbeya City wamecheza pungufu kwa muda mrefu sana mara baada ya nahodha wao Mpoki Mwakinyuke kuonyeshwa kadi nyekundu kipindi cha kwanza, lakini kwenye kipindi cha pili chote walichocheza pungufu walionyesha ukomavu wa hali ya juu. Geoffrey Mwamnyanyi yuko hapa kutupa tathmini yake ya mchezo huu, na tuanze naye hapa kwa kutueleza tu. Mwalimu Pablo ameshangaza leo watu, ametoa mabeki karibia wote afu akamrudisha Sadio Kanouté akawe beki na akaingiza washambuliaji karibia wote. Namzungumzia Meddie Kagere, Chris Kope Mushimba, alimuingiza Hassan Dilunga, Jimson Mwanuke, John Raphael Bocco, wote Bernard Morrison walikuwa ndani ya kiwanja. Ilikuwa ni desperation, inaonekana alikuwa so desperate kupata japo alama moja kwenye mchezo huu.
Kuna watu wanatafuta hilo neno desperate, kwa hiyo waambie kwanza.
Nisaidie mwanasaikolojia.
Of course alichanganyikiwa, yani kwa kiwango ambacho alikuwa na kimefikia ilikuwa ni climax. Yani kama ni kwenye mapambano ya kivita, basi ujue vifaru vimekwama, maguruneti yote yamekataa. Sasa hata kama una manati ndani unaenda unaichukua na unataka kujaribu kuitumia, lakini lengo lake lilikuwa ni moja tu kwamba Mbeya City wako mbele kwa goli moja.
Ndio.
Idadi yao baada ya kutoka Captain Mpoki Mwakinyuke imekuwa ndogo, kwa maana kwamba wanacheza pungufu ndani. Wao wamekubali kwenda kukaa nyuma, wacheze nyuma. Kwa hiyo alichokuwa anataka kufanya ni ku outnumber, kwamba nyinyi kaeni nyuma, mimi nitakuwa na watu wengi hapo hapo mlipo. Lakini watu wa aina gani? Ni wale watu ambao wana instincts, wana hisia ama wana viashiria ama uwezo wa kushambulia, na wanaobakia nyuma peke yake ni watu ambao watakuwa wanatoa hiyo huduma kwa maana ya mipira mirefu, kwa maana ya Onyango pamoja na Enoch Inonga Baka kabla hajamtoa.
Kabla hajamtoa.
Lakini ambacho unawasifia Mbeya City ni jinsi ambavyo nafikiri Mwalimu Pablo mwenyewe amewasaidia Mbeya City kwa sababu tunasema unaweza uka outnumber wapinzani wako kama wako mbele na wao wamekubali kukaa nyuma, lakini uki outnumber kwa watu ambao wana aina moja tu ya kiuchezaji, automatically kinachobakiwa ni kudra ya kudondoka kwa mpira kwa bahati mbaya, ili hao watu waweze kuweka mpira kambani. Vinginevyo inakuwa kama vurugu sasa kwenye namna ya kucheza. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ambaye yuko pale mbele wakati anatoka kwenye benchi aliambiwa nenda kajaribu kufanya kitu ili tuweze kupata goli. Kwa hiyo mikimbio, migongano ikawa irregular, sio regular tena. Yaani sio namna ambavyo mnaweza mkajiorganize mkajua nani anaingia wapi anakwenda wapi ili fanya build up goli lifungwe.
Kufanya build up ile.
Sio tu build up, hata namna ya kwenda hewani.
Ndio.
Unagundua kuna kipindi John Bocco anataka kufanya tukio, mwili unakataa. Bernard Morrison naye anadanganywa na mwili wa John Bocco, mpira unapita ukiwa uko free. Kwa hiyo ule uwepo wa watu wengi ambao wana kariba ya aina moja kwenye eneo la Mbeya City katika namna ya kushambulia, pamoja na kuwa Pablo alikuwa anataka kupata hilo goli kwa kulazimisha, lakini uliwasaidia pia Mbeya City kwa sababu ni Simba wenyewe ndio walikuwa wanaendelea kuchanganyana. Mimi nimejaribu kufanya tathmini ndogo. Yes, John Bocco ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana heshima kubwa sana, lakini nataka kuamini kwamba kama hiki kiwango alichonacho basi hatojaribu kuimprove zaidi ili awe bora zaidi, nadhani atakuwa kwenye changamoto kubwa, kwa sababu ulimwona Chris Mugalu mwanzoni kipindi cha kwanza alivyokuwa anacheza, alikuwa anaisaidia timu kwa sababu mipira yote mirefu ilikuwa inacheza, alikuwa anaweza kuiua na kuwasubiri Bernard Morrison na Kibu Denis waweze kusogea juu. Lakini alipoingia sasa John Bocco, unagundua Mugalu anajaribu kwenda wide angalau kuweza ku stretch defense Ili na yeye achukue huduma kule amletee John Bocco. Lakini hapa katikati anachokifanya John Bocco ni kwamba mipira yote inayokuja unamkuta mara kadhaa amegeukia golini kwake, kitu ambacho tunasema kwenye football striker, kama hujapewa jukumu la kutunza mali ili wenzio waje, ni makosa makubwa kuwekewa mpira ukiwa umegeukia kwenye goli lako.
Na.
Maana yake unakuwa umemrahisishia defender aweze kuintercept mpira ambao wewe utakuwa unachezewa. Takwimu kama ambavyo zimetokea, Mbeya City wamemiliki kwa asilimia 42 na Simba wamekwenda kwenye 48, lakini ukiangalia shot on target Mbeya City ni 3, off target 3, Simba on target ni 6 na off target ni 8. Kwa hiyo maana yake Simba wamepiga mashuti 18. Lakini mwalimu Pablo alipoondoa viungo wote kwa maana ya viungo wachezeshaji pale katikati na akamweka Pape Ousmane Sakho ambaye pia alikuwa anachezea juu. Lugha nyepesi ni kwamba hakuwa amegundua pengine, au kama aligundua alikuwa anajaribu kufanya vitu vyote viwili tangu kipindi cha kwanza, kwamba pamoja na kuwa uwanja ni unaonekana ni wa kijani, lakini hauruhusu acceleration ya mpira ili kuweza kucheza. Sasa vitu ambavyo mimi navitazama kwa Simba ambavyo vimewapa changamoto leo, wametoka kwenye mapinduzi, wamekuja wamecheza mechi ambazo ni back to back, na hata ukiangalia energy aliyokuwa nayo Onyango, huwezi, sio energy ile ya Onyango ambayo tumemzoea. Wanatoka kwenye hayo mashindano ya back to back kwa maana ya kucheza michezo mingi mfululizo. At the same time wanabadilisha hali ya hewa kutoka Zanzibar mpaka Mbeya, ni hali ya hewa tofauti kabisa. Na ukumbuke wamekwenda tu juzi, wameshinda siku moja, leo wamecheza mchezo. Kingine ambacho kinaendelea ambacho mimi nikitazama kiufundi unaona ni kimewapa changamoto kubwa. Unapocheza kwenye artificial turf, kwa maana ya ule uwanja wa nyasi bandia, kuna kitu ambacho mwili huwaga una adapt kwenye kucontrol mwili wako. Mpira unapodunda kwenye nyasi bandia na nyasi asilia ni vitu vili tofauti. Ukiangalia wachezaji wa Simba leo walikuwa wana hiyo condition bado ya uchezaji wa nyasi zile asili ambazo, I mean bandia walizocheza Zanzibar. Sasa fakta tatu hizi ambazo nimeziona, moja, hali ya hewa, wametoka kwenye hali ya hewa tofauti na Mbeya. Mbeya ni baridi sana, hawajapata muda wa kufanya adaptation ya hiyo hali ya hewa. Lakini cha pili, fatigue ya kucheza mechi back to back, ingawa mwalimu alijaribu kuchezesha wachezaji wengine ambao hawakucheza mechi nyingi, lakini unapobadilisha maana yake pia unatengeneza rhythm ya mchezo huo kuweza kuwa ni changamoto. Katika hayo yote hatuachi kuwapa sifa au kumpa sifa mwalimu wa Mbeya City na Mbeya City wenyewe, Matias Lule.
Mbeya City. Matias Lule. Na hapo ndo nilitaka nije nikuulize Mwamnyanyi, baada ya kuimulika Simba tuiangalie sasa kwa upande wa Mbeya City. Kuna top performer wengi leo hii kwa sababu huwezi kuwaacha mabeki wa Mbeya City haswa wa katikati. Namzungumzia Amadi Waziri, fanya kazi nzuri sana.
Yes.
Kuna muda unaweza kusema kama alikuwa anakaribia kutoka, lakini unaona yeah, lakini wamepambana sana wote wote wote, kuanzia kijana huyu ambaye pia alikuwa anapiga left footer Richardson Ngondia.
Alikuwa na overstretch kabisa kabisa. Ngondia.
Ngondia naye amepambana kweli kweli wote, yani unaweza kusema huwezi kumchagua mmoja wapo. Kwa hiyo umemtaja mwalimu Matias Lule. Lule amewawini wapi leo hii Simba?
Man of the match kwangu mimi ni huyo, na amefanya hiko kitu ambacho alikifanya. Unakumbuka mchezo wa Mbeya City ugenini akicheza na Azam.
Yes.
Hiki alichokifanya leo hapa, amebadilisha strategy kidogo tu. Alichokuwa amekifanya wakati wa mchezo na Azam, alikuwa anamtoa amemwagiza Jamari, Juma Luizio awe anatokea pembeni akiwa anaskani mikimbio ya Central Defenders wa Azam FC. Leo hii alichokifanya Matias Lule ni kumwambia Juma Luizio Ndanda pamoja na Paul Nonga, nyinyi mtaanza kufanya pressing kuanzia juu, kwa sababu Simba initiation, I mean, uanzishwaji wa mashambulizi yao wanaanzia kwa watu wawili wa nyuma, kwa maana ya Inonga pamoja na Onyango.
Onyango.
Sasa ukishawazuia hao watu wasione mbele yao nani wa kuwapa hii mipira, umetengeneza njia ya kwanza ngumu kwa viungo wa Simba kupokea mpira. Option inayobakia utaona utakiwa kupiga diagonal passes kwenda pembeni wide, ili sasa kina Kapombe ndio wawatazame viungo wa katikati wawachezeshe. Na leo ukiangalia Simba imekosa yule mtu ambaye unaweza kama aggressive. Mara kadhaa watu wamekuwa wanamlalamikia au wanamuona kama Rally Bwalya hana mchango mkubwa kwa siku za hivi karibuni kwenye namna ambavyo anatengeneza transition ya mashambulizi, kulink up Kutoka kwenye eneo la offensive midfielders kwenda kwenye eneo la striking force. Lakini leo unaangalia Simba haina mtu kama Rally Bwalya. Labda pengine kwa sababu Chama asingeweza kucheza, ametoka ndo ameingia, lakini inacheza na viungo wawili wa kabaji kwa maana ya Sadio Kanouté pamoja na Jonas Mkude. Zaidi ya hao watu wawili viungo hao, umuone Mzamiru Yassin kama mtu ambaye alisaidia kufanya link up ya kusogea kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo Lule alichofanikiwa, unapowazuia tu watu wa mbele, sehemu ya kwanza ya kutengeneza mashambulizi umeiua. Simba imekosa watu ambao wangetengeneza link up hiyo, manake sehemu ya pili pia kutengeneza mashambulizi imekufa. Wakati huo mtego wake yeye Matias Lule una operate vile vile kwamba mkishakuja sisi tutapiga counter attack, kwa sababu anajua Juma Ndanda Luizio ana speed. Accuracy ya Paul Nonga kwa msimu huu umekuwa ni very amekuwa ana accurate kubwa sana.
Yes.
Alichokifanya ni kwamba mkicheza tu juu, mimi nitamtumia Paul Nonga acheze one against one. Sasa hilo ni eneo la striking force la Mbeya City ambapo Martin Lule alifanikiwa. Ukija kwenye eneo la ulinzi kwa maana ya Juma Shemvuni pamoja na Hamadi Waziri, wao walichoambiwa ni kwamba okay, ameanza na striker mmoja kwa maana ya Mugalu ambaye alikuwa kasimama pale mbele peke yake. Mugalu kazi yake kubwa kwa siku ya leo ilikuwa sio kugeukia lango na kuweza kushoot. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kudondosha ile mipira kwa kina Bernard Morrison pamoja na Kibu Dennis ili wao waingie. Lakini Shomari Kapombe anapokuwa amecheza pembeni au amekuja kutokea pembeni na Mohamed Hussein Tshabalala, waongeze namba ya kusogea pale wamsaidie Mugalu. Mugalu wagongane na Juma Shemvuni pamoja na Hamadi Waziri ili Bernard Morrison pamoja na Kibu Dennis waweze kucheza vile. Lakini ukiangalia kwa mchezo wa leo utagundua Bernard Morrison alikuwa off. Hakuwa yule Bernard Morrison ambaye alikuwa msumbufu kwa mara nyingi sana. Mpaka dakika za mwishoni hapa ambapo tayari timu iko nyuma ndo anaanza kutaka kutumia nguvu kuweza kusukuma timu. Unapoanza kulazimisha mwili, akili inataka mwili hautaki, unaanza kufanya makosa. Ndicho ambacho kimetokea. Sasa ukiangalia namna ambavyo wamefanya Mbeya City kwenye kufanya scanning, walikuwa wana scan mipira yote mirefu ambayo ilikuwa inatumwa kwa Chris Mugalu, wanamtoa Chris kwenye eneo la hatari, anajikuta anadondosha mipira nje ya eneo la hatari. Alafu watu ambao walitakiwa kuwa na huo ufanisi kwa maana ya Bernard Morrison pamoja na Mzamiru na Kibu Dennis huwaoni. Kibu kabaki kacheza wide, Mzamiru kabakia kacheza nyuma. Kwa hiyo ikawarahisishia. Ndio maana kila mipira ilikuwa ikianguka utagundua yule bwana mdogo Suleimani Ibrahim pamoja na Madereke Samson walikuwa wana kazi ngumu ya kugongana. Hiyo ndio sababu iliyotengeneza kadi nyekundu ya
Mpoki Mwakinyuke.
Mpoki Mwakinyuke.
Okay. Tukitazama kipindi cha pili tu wakati mechi inaanza hii, tumeshuhudia mkwaju wa penalty ambao alichezewa foul, I mean alishika mchezaji wa Mbeya City, lakini mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu hakupiga on target, ilikuwa ni off target, ilienda kugonga mwamba, rebound ilomkuta John Raphael Bocco. Nadhani mpaka sasa hivi atakuwa anashika kichwa kwamba ilikuwaje, ni kama hakuwa aware, hakuwa mchezoni.
John Bocco aliwahi kukosa penalti. Larry Bwalya amekosa penalti.
Ndio. Kagere.
Meddie Kagere kakosa penalti. Nafikiri kuna mmoja Bernard Morrison amekosa penalti.
Morrison.
Ukishaona tu iko kitu kinatokea kwa mwendelezo hivyo, ni issue tena ya saikolojia na wala sio issue tena ya kiufundi. Maana yake ni kwamba kuna approximation inayofanyika psychologically kwa sababu ya trend hiyo ya watu kukosa, watu wana over approximate kwenye maeneo ya vipimo vya lile goli na wala sio eneo la goalkeeping kwamba magolikipa wanakuwa wazuri kwa kiwango hicho, kwa sababu ukiangalia kwa mfano penalty hii, Dida alipotea kaenda upande mwingine, pressing ya Mugalu kaenda upande mwingine, lakini unaangalia kwa nini wanapeleka hiyo mipira nje. Na ingekuwa labda ni mchezaji mmoja peke yake, ungesema huyu mchezaji anapitia changamoto, hana hiyo accuracy, lakini wanabadilishana kupiga hizo penalty na wote wanakosa. Kwa hiyo ukishagundua hilo, inabakia kuwa ni issue ya aspect ya saikolojia kwenye benchi la ufundi, na inaondolewa na sio kubadilisha wachezaji wa kupiga penati, hapana. Inaondolewa kwa kumjenga mchezaji aliyekosa penati aweze kufunga penati. Akisharudia kupata hiyo penati mara mbili mara tatu, inabakia kuwa imestiki kwenye fahamu zao. Sasa anapokwenda kupiga mchezaji mwingine penati nje ya yule aliyepata, huyu ambaye anaenda kupiga akiwa ni mpya anaenda na mawazo mawili. La kwanza, nisikosee kama yule ambaye haipigi, ambaye alipiga mwanzoni akakosa. Na kwa kuwa kumekuwa kuna hiyo chain kwamba fulani na fulani na fulani alikosa, Mchezaji anaanza kujitengenezea mazingira, mental picture kwenye wachezaji wote ambao wamekosa hizo penalties. Kwa hiyo yeye anapokwenda anaenda akiwa na ama amepaniki, nisifanye kama walivyofanya makosa wale wengine, au niende nikafanye lolote liwalo niweze kufunga hili goli. Lakini uki over approximate unakosa, na uki under approximate pia unakosa.
Unakosa.
Kwa hiyo nafikiri ni changamoto ya kisaikolojia ambayo Mwalimu Pablo anatakiwa kufanyia kazi, na bahati mbaya sana sasa kwenye kipengele hicho hauwezi ukafanyia mazoezi ili swala hauwezi ukalifanyia training kwenye mazoezi. Kwenye mazoezi unaweza ukafanya training kwa sababu magolikipa wanaodaka ni wa kwako, lakini ile tension ya kimchezo inapokuwa kwenye game kama hii, hapo ndipo mahali pa kutibu hilo tatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri kama Wasimba wanataka kupona hili tatizo, nakumbuka kuna miaka fulani walikuwa nalo pia Yanga. Wakienda kwenye mikwaju ya penalty tunakuta wanapitia changamoto.
Yeah.
Lakini Simba wanapitia hii changamoto ni tofauti na sasa hivi ambavyo Yanga wamefanya. Angalia mikwaju ya penalty ambayo Yanga walipiga kwenye Mapinduzi 9, unaona namna ambavyo walikuwa wanapeleka mipira ambapo sehemu zinahitajika, except ule mmoja ambao walipiga Yasin Mustafa.
9. Yasin Mustafa
Lakini Simba unaangalia wanapata penalti nyingi kwenye mchezo kwa sababu ya aina yao ya mchezo, yes.
ndani ya dakika 90.
Lakini wamekuwa ni wanaongoza kwenye kukosa hizo penalti nyingi kwenye dakika hizo 90. Kwa hiyo ni psychological case na wala sio issue ya kiufundi kwa maana ya nje ya mchezaji. Ila mwalimu akitaka kurekebisha hawezi kuirekebisha mazoezini. Unapigiana penalti mazoezini na golikipa unayemfahamu.
Yeah.
Haupo kwenye tension ya kimchezo kwa maana ya ile mgandamizo wa kifikra wakati mchezo unaendelea. Eneo pekee la kurekebisha ni hapa hapa kwenye game ambazo zinafanyaje, zinaendelea. Na unafanyaje? Haubadilishi mpiga penati, unamsaidia aliyekosa penati arekebishe saikolojia yake kwa kupata penati.
Penalty.
Na hiyo akipata penati mara ya kwanza, manake utulivu wa kiakili unarudi na accuracy kwenye miguu inafanyaje, inatokea, kwa sababu hakuna tukio lolote unalofanya miguuni wala kwenye viungo vingine kama halijaanzia kwenye akili, isipokuwa kama una mental retardation.
Sawa. Na viungo vingine tutaongea baadaye Mwamnyanyi. Bwana, katika msimamo wa NBC Premier League naona hapa Mbeya City anashika sasa nafasi ya tatu, si ndio? Kwa sababu Polisi Tanzania ametoka suluhu.
Yes, amekuwa na point 17.
Mbeya City anafikisha 19. Sasa alikuwa na 16.
Yes.
Kwa hiyo Mbeya City anafikisha points 19, 18, kwa sababu alitoka sare kabla ya mechi alikuwa na 17.
Polisi anakuwa na 18.
Simba anashika nafasi ya pili akiwa na points 24. Young Africans wanashika nafasi ya kwanza akiwa na points 32. Hiyo ndio top 4 Mwamnyanyi mpaka dakika hii.
Na Simba ana mchezo mmoja mkononi.
Simba ana mchezo mmoja mkononi, kwa hiyo endapo atapata pointi moja atafikisha 25, akipata tatu atafikisha 27, akikosa anabakia na 24, kwa sababu hizo zote ni possibility za kutazama.
Na akikosa anabakia na 24.
Yeye ndo ana mchezo nyuma ya wote ambao wako ndani ya top 4. Kacheza michezo 11, wenzake akicheza michezo 12. Na tukumbuke mechi ilikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar, ndo mechi yao hiyo ya kiporo, lakini zipo timu ambazo bado pia hazijacheza michezo yao 12, wakiwemo Kagera wenyewe
Yes. Ambao wanashika nafasi ya 16 eh?
wanashika mkia, tumia neno zuri tu. Mbeya Kwanza ambao wako nafasi ya 11 watashuka kesho na Azam FC kukipiga. Kwa hiyo itakuwa wako sawa hapo kimichezo, itabakia Kagera na Simba tu ambao watakuwa na michezo 11 11. Title contenders.